Mtazamaji, nipo na makamu wa rais wa Yanga. Mheshimiwa, mchezo umeonaje?
Ni mchezo mzuri, mchezo mzuri sana, timu zote zimecheza vizuri na matokeo yamedhihirisha hivyo.
Kwa upande wako unazungumzaje mchezo wa leo, umeuonaje? Vipi performance ya wachezaji?
Wachezaji wetu wameonyesha winning mentality, champions mentality na ubora walionao kuweza kutoka nyuma ya gemu na kuweza kupata suluhu, lakini kuweza kumpa adabu mpinzani wako kutafuta goli la ushindi. Wameonyesha uwezo mkubwa sana.
Mchezo leo Yanga imeonekana kama ikitokea nyuma, mara baada ya kuruhusu goli la kwanza wakasawazisha, karuhusu goli la pili wakasawazisha. Wewe kama makamu mwenyekiti, uliona tatizo lilikuwa wapi kwa upande wa Yanga?
No, ni matokeo ya kawaida ya kimchezo, siwezi kusema tatizo. Walimu ndio wenye jukumu la kuangalia matatizo hayo na kuyarekebisha, lakini kitendo cha kutoka nyuma kila goli na kuweza kusawazisha ni kuonyesha ubora mkubwa wa timu yetu ya Yanga.
Mechi imeisha, Azam mnaelekea katika michuano ya kimataifa, mchezo wa Jumamosi mnakwenda kucheza na Azala ya Sudani Kusini. Mmejipangaje nyinyi kama uongozi?
Tumejipanga vizuri, tuko vizuri, matayarisho mazuri, mwalimu ameshajua nini cha kufanya, na kubwa wana Yanga wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia mchezo mzuri wa Champions League kwa timu yao.
Mashabiki wa Yanga mngependa kujua TUISILA Kisinda vipi, mechi za ligi atacheza ama hatocheza? Maana TFF wametoa tamko lao kwamba Yanga mlichelewa kutuma taarifa yake na wao na hataweza kucheza michuano ya CAF. Vipi kwa michuano ya ligi TUISILA Kisinda?
Nadhani alikuwepo uwanjani leo na mumeweza kumuona, ni hilo.
Kwa hiyo wana Yanga watarajie kumuona mechi ya Zala ni wiki ijayo.
Kama hawezi kucheza mechi ya Zalan kwa sababu dirisha la usajili wa CAF kwa awamu ya kwanza limeshafungwa, lakini baada ya raundi mbili, baada ya raundi hii na mechi inayofuata ataruhusiwa kucheza, lakini wamemuona leo uwanjani, watarajia kumuona.
Vipi kwa upande wa ligi? Naam, hayo ni maneno ya makamu wa rais wa Yanga Arafati kwamba akisema wana Yanga msiwe na wasiwasi, TUISILA Kisinda atacheza mechi za ligi, lakini kwa mechi za kimataifa hatacheza raundi ya kwanza na la pili, labda hatua ya makundi. Endapo Yanga ikifuzu, basi TUISILA Kisinda ataweza kucheza katika michuano ya kimataifa.